Ongezeko la washambuliaji Yanga inawezekana tukaliona kama faida kubwa sana kuelekea msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa na ligi, lakini kama mambo yataenda tofauti, inawezekana magoli 71 ya msimu uliopita wa ligi yasifike kama nafasi zitatengenezwa nyingi, alafu Baleke ashindwe kuconvert, Dube ashindwe kuconvert, and Mzize ashindwe kuconvert, Musonda ashindwe kuconvert.
Mzize ashinde convert pia.
Maana yake viungo wataanza kulazimika nao kuforce kufunga. Sasa sio kila mechi mnaweza mkacheza katika ile toni ambayo sisi tunajua, kwa sababu wakati mwingine kuna timu imeamua tu kuwaheshimu kwa sababu ya ubora, wakae tu nyuma. Ni ngumu sana kufungua low block. Yaani hata hao makocha bora huko duniani tunaona wanashinda 2-1, 1-0. Endapo timu itakuwa na utimamu kuzuia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 kwenye eneo lao la kujilinda wao na wachezaji 9. Maana yake unahitaji energy kubwa, akili kubwa ya wachezaji wako kufungua ngome. Unafunguaje? Maana yake ni ufundi wa wachezaji. Kwa hiyo mechi kama hizo pia unaweza ukashangaa isipate magoli. Faida Yanga ni kutokana na ligi yetu. Ligi yetu ni ya timu tatu quality. Nyingine ndani ya mpira wa miguu kuna makosa aina mbili. Kuna makosa ambayo mpinzani wako anakulazimisha uyafanye ili mradi aokote mpira akufunge. Lakini kuna makosa ambayo mimi nimekosea bila kushinikizwa kupiga pasi mkaa, mpinzani akaiokota akafunga goli. Au ni makosa ambayo timu yenu binafsi inayafanya bila shinikizo la nini, la opponent. Kwa hiyo makosa wakati mwingine yananufaisha. Kwa mfano tu hata mechi ya juzi. Ile mechi hata ingeongezwa dakika 90 nyingine, CBE wasingeweza kufunga goli. Na hiyo niliongea hata tangu ile mechi ya kwanza, namna ambavyo wanacheza. Huwezi kucheza na Yanga katika style kama ile. Yaani hauwezi kucheza na Yanga kutaka kupishana nao kwa kupiga pasi, yaani zile mate ya mlevi, mmeweka ka triangle pa pa pa. Timu haitembei. Hapo hapo kwenye ile triangle yenu Yanga wanakuja wanawawekea shinikizo, wanaokota mpira, tayari watu watatu pale, mmepunguza idadi ya kukaba nyuma. Yanga wanapiga pasi moja ya pili, wamefika goli. Unanielewa?
Japo kiungo kama CBE angeamua kutumia ile approach ambayo ilitumia dakika 45 za kipindi cha kwanza, labda pengine wangepunguza idadi ya mabao.
Quality na endurance, yani vitu viwili ambavyo kwenye mpira vinaamua vitu vingi sana. Japokuwa wakati mwingine tunaweza na concept kwamba quality doesn't play, lakini ni mara chache sana Man City acheze na timu ambayo ni dhaifu, tutasema amefungwa, unasema wakati mwingine quality imekuwa outshine kwa sababu wapinzani wamejua wale ni bora zaidi, wametumia nguvu kubwa zaidi walioitumia wale kupunguza magoli. Lakini hapa kwenye quality ya hawa jamaa na endurance unaona kabisa quality yao ni ya daraja fulani. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wanacheza vizuri, lakini as a team sasa bado yani huoni. Hebu just imagine timu inafika nusu ya kiwanja, huoni namna gani inaweza kataka kwenda kushambulia wakiwa in a serious way. Kwa hiyo niliongea hilo kwamba hata kama ile mechi ya kwanza ambayo walifungwa goli moja, hata kama wangeongezewa pale pale itwango tena dakika 90 wasingeweza kufunga goli kwa sababu ya namna ambavyo wana display.
Okay. Ndio.
Na ndio pale unakuja kwenye mpira wa miguu, wanamiliki sana mpira. Ukienda wenzetu wana locate sehemu ambayo unamiliki mpira kwenye eneo lako katikati ama kwenye box la timu pinzani. Tutaanza kuevaluate kama ni kwenye eneo lako ni pasi ngapi, box la katikati pasi ngapi, kwenye final side ambayo ndio eneo ambalo wewe unabidi uwe mara nyingi unaenda kumwataki mpinzani wako.
Pasi ngapi?
Kama ratio yako ni mbovu, nini maana kumiliki mpira?
TV3. TV3. Game on.